Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hivi sasa tunataka kuangazia masuala ya watu wanaoishi na ulemavu, na hapa studioni niko naye Martin Kieti ambaye anatoka katika muungano wa Afrika wa watu wasioweza kuona, naye Daktari Samuel Kabue ambaye ni mwanachama katika kamati ya Umoja wa Mataifa unaogusia haki za watu wanaoishi na ulemavu. Asanteni sana kwa kuja hapa hii leo. Wote wawili watakuwa tu wanatuelezea kuhusiana na haya mashirika na ni vipi wanatetea haki za watu wanaoishi na ulemavu. Nikianza na wewe Bwana Kieti, labda kwanza unaweza kwanza kwa kutueleza huu muungano wa bara Afrika wa wasio na uwezo wa kuona uliasisiwa lini na huwa unafanya nini?
Asante sana. Muungano wa vyama vya watu wasiona Afrika ni chama ambacho kilianzishwa mwaka wa 1987 mle Tunisia kupitia uamuzi wa Umoja wa Afrika wa kuanzisha hiki chama, na kilipoanzishwa kwa bahati nzuri kilisajiliwa hapa kwetu Kenya na makao yake makuu yako hapa Kenya. Na hiki chama chaleta pamoja vyama vya kitaifa vya watu wasioona katika Afrika nzima. Kwa leo tuko na wanachama 53 kati ya mataifa 54 ya Afrika, na wote ni wanachama wa hiki chama. Ndio.
Na mnataka wengine waweze kuhakikisha kuwa wako pamoja na nyinyi.
Bas, kuna taifa moja tu bado halijakuwa mwanachama bado, na Comoros, lile itwa nini ile ziwa la Comoros ndio bado hajakuwa na chama, lakini nchi nyingine 43 zote ni wanachama wa hiki chama.
Ni taifa lipi hilo? Aha. Aha. Daktari Kabue, labda unaweza tu kutueleza uhusiano kati ya muungano huu wa vyama vya bara Afrika vya watu wasioweza kuona na ile kazi inayoendelezwa na Umoja wa Mataifa, kamati ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia watu kama hao.
Kamati ya Umoja wa Mataifa hutekeleza mambo yanayohusiana na mkataba ambao umepitishwa mwaka wa 2006 kuhusu haki za walemavu. Na hizo haki za walemavu ni zile haki za watu wengine. Kwa hivyo huu mkataba unaeleza vile watu ambao ni walemavu wanaweza kuhusishwa katika haki hizi na hata wao kushughulikiwa ili kupata hizi haki. Na katika chama ndugu yangu aliyozungumzia ni watu ambao ni walemavu. Kwa hivyo wako na haja sana kujua juu ya huu mkataba na matokeo yake na vile wanaweza kufaidika kutokana na huo mkataba.
Na kuna tofauti gani kati ya ule mkataba ambao unazungumziwa na Bwana Kieti na huu mwingine wa Umoja wa Mataifa?
Mkataba wa Umoja wa Mataifa ulitokea hapo mbeleni na ulipitishwa na mataifa yote ambao ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Na una historia kubwa sana kwa sababu mikataba iliyopitishwa hapo mbeleni kuhusu haki za binadamu ilitekelezwa kwa miaka kadhaa. Na ilionekana kwamba ijapokuwa tunasema haki ni za watu wote, hizo zilizo katika mikataba kama ule unaitwa Human Rights Charter na Economic and Social and Economic Rights Convention na zingine hasa hizo. Hili neno kusema ni ya watu wote imekuwa ikiwaacha watu walemavu. Ndivyo watu walemavu wakaanza kupigania haki zao na kusema hata sisi tunataka kuangamiwa na hizi haki. Kwa hivyo kukatokea kwamba mkataba utengenezwe ambao utafafanua vile watu walemavu watakaoweza kuhusishwa katika haki hizi za binadamu na wawe na haki zao, au hizo haki za binadamu ziwe pia they are benefiting from them.
Na Bwana Kieti, awali mlikuwa mnaeleza jinsi ambavyo baadhi ya vipengee ambavyo viko katika mkataba ule wa Umoja wa Mataifa na huu wa vyama vya Afrika vya watu wasiokuwa na ulemavu, kuna vingine ambavyo ni vipya. Labda unaweza kutueleza ni vipi na vinahusu nini?
Ndiyo. Kwanza niseme kwamba mkataba wa watu walio na ulemavu wa Afrika ni mkataba ambao uliafikiwa na Umoja wa Afrika mwaka uliopita hivi, Africa Union ndio.
Yani AU
Na huu mkataba ni kwamba wachukua ramani ya ule mkataba wa Africa Union,
wa United Nations, yani Umoja wa Mataifa.
wa United ndio Umoja wa Mataifa, na kuleta karibu hapa Afrika. Na kama ulivyosema ni kwamba umeongeza vipengele vingine vipya ambavyo ule mkataba mkuu ulikuwa hauna. Na hivi vipengele ni hasa vipengele ambavyo vinahusisha masuala ambayo ni ya mambo yanayofanyika hapa Afrika. Kwa mfano kama kule kuoza watoto wakiwa wachanga sababu ya ulemavu wao, ama kule kufanya mambo ya kitamaduni fulani kama kuoa watoto ambao wana ulemavu, ama kule kama kutoa sijui ni sadaka ama inaitwa nini, kafara kwa watu walio na ulemavu wa ngozi.
Kafara.
Nafikiri kwa lugha mbaya wanaita zeruzeru, lakini tutajaribu kutumia lugha ifaayo na mengine kama hayo. Kwa hivyo huu mkataba mpya wa Afrika umeleta hayo mambo, kusema pia haya ni mambo yasiyopendeza, ni mambo yasiyokubalika, na kuna haja watu walio na ulemavu waweze kuwa kwamba wako protected ama wako nini, wamelindwa dhidi ya mambo kama yale.
Wamelindwa.
Ndio.
Na kuna hamasisho ya kutosha kuhusiana na huu mkataba ambao umeongezea mambo kama hayo ambayo yanagusia zaidi wale watu wanaoishi na ulemavu barani Afrika tofauti na wale wengine ambao wanaishi mabara mengine.
Sasa baada ya huu mkataba kupitishwa mwaka uliopita, kuna michakato imeanza ya kuhamasisha mataifa kuhusu mkataba mpya na haja ya yale mataifa kutia sahihi huu mkataba. Na sisi kama shirika la wasioona Afrika tumeshaingia kwenye mkataba na shirika moja linaitwa Africa Disability Alliance ama muungano wa ulemavu Afrika. Hili ni shirika liko mle Afrika Magharibi ya Kusini, na wametupa hela ya kufanya kazi ya ushawishi kwenye mataifa, kwenye serikali, ili nchi za Afrika ziweze kutia sahihi huu mkataba mpya, zikielewa kwamba zishatia sahihi ule mkataba mkuu ambao bwana daktari amezungumzia, na kuweza kuona umuhimu wa huu mkataba mpya na kwamba unazungumzia mambo zaidi ambayo yako kule kwenye ule mkataba mwingine, ili watie sahihi na nchi kama Kenya na nyingine Afrika ziweze kuzishatia sahihi huu mkataba uweze kufanya kazi. Kwa hivyo kuna huo mchakato wa kuhamasisha mataifa, hasa serikali za Afrika, ili waweze kutia sahihi huu mkataba.
Daktari Kabue, labda unaweza tu kutueleza kuwepo na hii mikataba miwili itasaidiaje watu wanaoishi na ulemavu?
Kwanza nikizungumzia juu ya mkataba wa kimataifa wa ulimwengu, kila mwaka tuna vikao kule Geneva mwezi mmoja, mara mbili kwa mwaka, na mataifa yale ambao yamekubaliana huu mkataba huja na tunashauriana, wanatuambia vile wanafanya katika nchi yao katika kutekeleza haki za walemavu. Na vyama vya walemavu pia zinakaribishwa pia kusema kutokana na vile wanaona vile mambo yanatekelezwa katika nchi zao. Na kutokana na hao tunakuwa na maelezo, tunaangazia yote yanayosemwa na tunaweza kuarifu nchi pahali tunaona wanaenda vizuri, pale ambao kuna upungufu ili waweze ku. Kwa hivyo hii mikataba inaleta walemavu pamoja kufikiria juu ya haki zao, na katika kule kufanya hivyo tunazieleza nchi zao mambo ambao walemavu wanataka yatimizwe. Na kama alivyosema ndugu yangu hapa, tofauti ya Hii mikataba miwili kuna tofauti ingine moja. Mkataba wa Afrika unaangazia sana vyama vya walemavu na watu walemavu na vile wanaweza kuhusishwa katika mambo yote yanayowahusu. Wanaangazia pia mambo ya watu ambao ni wazee na ni walemavu, vijana na ni walemavu. Hii si mambo imetiliwa mkazo sana katika ule mkataba wa kimataifa. Na hivyo ndivyo tunaona kwamba huu mkataba wa Afrika utaleta maoni ya watu wa Afrika kuhusu vile nchi zao zenyewe zinaweza kutekeleza haki zao.
Tukimalizia, labda Martin, kama naweza kupatia wewe nafasi ya kutufungia mdahalo huu, labda tu unaweza kutueleza mbali na kule kuhamasisha watu walio na ulemavu kuhusiana na haki zao kupitia mikataba kama hii, je, wale watu ambao hawana ulemavu wanafahamu kuhusiana na hizi haki na hii mikataba ambayo inashabikia haki za walemavu?
Hasa kazi yetu kubwa pia, licha ya kuhamasisha wale walio na ulemavu kuhusu haki zao, kazi ambayo tunafanya ni kuhamasisha jamii kuhusu haki za mtu aliye na ulemavu. Hapa Kenya hapo kesho tutakuwa na kikao cha wadau kuzungumzia huu mkataba wa Afrika na zile haki zilizo mle ndani. Na wale watakuwa sio watu walio na ulemavu, itakuwa ni wadau wote, ili tuweze kuhakikisha kwamba watu walio na ulemavu, watu wasio na ulemavu, mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika ya serikali na kila mtu yote anafahamu hizi haki.
Na ni kina nani hawa? Unasema wadau, ni kina nani, watakuwa wapi?
Sasa wadau watakuwa pale Intercontinental Hotel kesho. Tunatarajia kutakuwa na watu karibu 80 hivi, na yale yatakuwa ni mashirika hasa ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali ambayo yanafanya kazi kwenye masuala ya ulemavu, iwe ni elimu, iwe ni afya, iwe ni ustawi wa jamii. Wale wote watakuwa pale, na hasa pia wale ambao tunawaita decision makers, ama wale ambao wanafanya nini maamuzi makuu.
Maamuzi. Naam, asante sana Martin Kieti ambaye anatoka katika muungano wa vyama vya bara Afrika vya watu wanaoishi na ulemavu, pamoja na Daktari Samuel Kabue ambaye ni mwanachama wa kamati ya Umoja wa Mataifa unaoshabikia haki za watu wanaoishi na ulemavu. Na wamekuwa tu wakitueleza hususan kuhusiana na hapo kesho kuwa kuna kikao cha kujadili mikataba ambayo inahusu haki za watu wanaoishi na ulemavu, ule mkataba wa Umoja wa Mataifa na huu mwingine ambao umeongeza vipengele vipya wa bara Afrika. Na